Miezi miwili tangu imepita video hiyo kutoka, inaitwa Ulimwengu. Mtumishi wa Mungu anaitwa Justine Fabian. Ni wimbo ambao ameutoa hivi karibuni, moja kati ya kazi zake mpya, na hakika kupitia kipindi cha The Lead tuko naye hii leo mubashara kabisa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho ametuletea hii leo. Tunaelekea mwishoni wa mwaka, bila shaka kuna mambo mengi pia amejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha walaji wake au wale ambao wanamfuatilia pia kuhakikisha kwamba wanapata ladha nyingine mpya ukiachana na hii hapa ya Ulimwengu ambao umetoka kuitazama hivi sasa. Karibu sana kwenye kipindi cha The Lead. Ulikuwepo naye hapa Pastor Eric Davis akikulisha chakula cha uzima, chakula cha neno la kiroho kutoka kwake. Ama hakika popote pale ulipo bado unaendelea kuenjoy kuitazama Top TV kupitia kingamuzi cha Azam. Unatupata kwenye Others Channel, channel namba 7, lakini pia Star Times channel namba 116. Kwa wakazi wa Zanzibar kule wanatazama kwa uzuri kupitia ZMux Decoder pamoja na Zanzibar Cable, lakini kwenye TV Cables popote pale ulipo tunapatikana kwa uzuri sana chini ya udhamini mkubwa wa kwao Grace Products Limited, watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa bora za asili kutoka hapa nchini Tanzania. Bidhaa hizi zimetapakaa popote pale ulipo. Popote ulipo bidhaa hizi zipo, unazipata kwa bei nafuu, bei sawa na bure, bei isiyoumiza ambayo Mtanzania yoyote yule anaweza akaimudu. Hakikisha pale ambapo unatumia vipodozi vya Grace, basi unamjuza ndugu, jamaa na rafiki kuwa kuna bidhaa za asili, bidhaa ambazo hazichubui wala hazikubadilishi ngozi. Hivi leo umekuwa mweusi, baadaye tukuone mweupe. Hapana. Hii ni bidhaa ambazo zinakuacha ukiwa katika uhalisia wako. Kama ni mweupe unabaki kuwa mweupe, weupe wa kuvutia wa kiasili, lakini kama weusi unakuwa na weusi ule wanaita cheusi mangala, lakini unakuwa pia wa kiasili kweli kweli. Watembelee kwa mitandao yao ya kijamii, wajulikana kwa jina la Grace Vipodozi. Karibu sana, ni wakati wa exclusive interview naye mtumishi wa Mungu Justine Fabian. Shalom, habari za asubuhi.
Shalom. Ninamshukuru Mungu sana.
Karibu sana kwenye kipindi cha The Lead.
Asante sana.
Nakumbuka ni miezi 8 takriban imepita, ulitoa kazi yako ile kazi yako tuliona kwa mara ya kwanza kabisa ya, lakini hii leo umekuja kwa ajili ya kuitambulisha kazi nyingine.
Ndio. Yeah. Ndio.
Nimeona umetoa kazi mbili, wanasema back to back. Kuna Ulimwengu, lakini pia nimeona video ya Nitahubiri.
Yes. Yes.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana. Jina la Bwana liinuliwe sana. Amen.
Sawa. Kama ambavyo nimekutambulisha, anaitwa Justine Fabian, ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini Tanzania. Wimbo ambao hii leo tumeanza nao wa kwake unaitwa Ulimwengu. Mwanzoni wakati umekuja ulikuwa umetoa kazi yako ile ambayo ilikuwa inaitwa Nyumba ya Bwana, ambayo nikiangalia mpaka hivi sasa kwenye ukurasa wa YouTube, ukurasa wako au akaunti yako ya YouTube ina takriban zaidi ya watu 1000 na kitu huko.
Yeah. Ndio. Kwa kweli.
Hongera sana ikiwa ndo kwanza umeingia kwa ulimwengu huo wa YouTube huko, si haba bwana.
Asante sana. Yeah. Kwa kweli, kwa kweli.
Kwa miezi hii 8 mpaka hii leo unakuja kutoa wimbo huu mwingine tena wa Nitahubiri, lakini pia kuna hii ulimwengu, aliupenda ulimwengu.
Ulimwengu, yes. Aliupenda ulimwengu.
Kuna maendeleo gani ambayo umeona katika kazi zako?
Ndugu mtangazaji, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa hatua ambayo imefikia. Sio kwa akili zangu bali ni kwa uwezo wa Mungu. Kwanza kabisa ile video ya kwanza kabisa Nyumba ya Bwana ile imepokelewa kwa viwango vya juu sana. Ninamshukuru sana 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 Mungu. Kwa kweli wameipokea na mpaka sasa bado inafanya vizuri.
Yafanya vizuri.
Kwa hiyo leo namshukuru sana Mungu. Ndio wakanipa tena tamaa au nguvu ya kufanya nyingine.
Ya kufanya vingine.
Amen, ndio nikaileta tena hii hapa Ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata alipomtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Aliupenda. Mpekee. Mm. Asipotee. Mm. Zima. Mm. Mm.
Ni kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16.
Mm.
Ndipo Mungu akanionyeshea hapo, na mimi nikasimama hapo na natembea napo hapo.
Mm. Mm.
Amina.
Hongera sana.
Amina. Amina.
Hongera sana sana sana.
Yeah.
Na mara kadhaa imekuwa pale msanii ambapo anakuwa anaanza kutoka au anaanza kuwa mpya kwenye ulimwengu wa kidunia, tunazungumzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, redio na TV. Nitegemea ukija na kazi nyingine basi ungekuwa labda una makolabo, ukiwa umewashirikisha waimbaji wengine ili tuone ule ukuaji ambao tulikuwa tunautegemea pia. Na wakati mwingine pia baadhi ya waimbaji wamekuwa wakitumia hiyo kama wao kufika sehemu nyingine mbali zaidi.
Okay.
Kwa kweli umejipanga vipi kwenye kuhakikisha kwamba unashirikisha waimbaji wengine au kuna mipango gani mingine ambayo umepanga kwa ajili ya kufanya kazi na waimbaji wengine wakubwa?
Okay. Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm,
Hiyo ni kweli na mpango huo na wimbo uko studio inaitwa Niko Kwenye Neema.
mm, mm. Uko kwenye neema.
Huo Niko Kwenye Neema.
Eh, mm, mm,
Kwa hatua ambayo nimeipiga hii, huo wimbo unaenda kusimama moja kwa moja kwamba niko kwenye neema.
mm, mm, mm.
Hiyo neema haiwezi ikaondoka kwa sababu niko ndani ya Kristo.
Mm, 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 mm.
Amina. Kwa hiyo huo wimbo kuna mtu nimemshirikisha.
Eh, hutaki kumtaja leo.
Nimemshirikisha mtu. Sitaki kumtaja.
Siri yako.
Hiyo ni siri yangu.
Uko kwenye neema.
Niko kwenye neema.
Bana tunaisubiri hiyo, tunaisubiri, tunaisubiri, tunaisubiri.
Ni msanii mkubwa kidogo, ni msanii. Yeah.
By the way, kumekuwa kuna ile unakuta unataka kufanya kazi na mwimbaji fulani ambaye kidogo yeye amepiga hatua, lakini kuna baadhi ya waimbaji ambao tulishawahi kuzungumza nao hapa walikiri huwa kuna ugumu fulani huwa wanaupata. Inaweza ikawa kwenye malipo, lakini pia inawezekana ikawa sio ni malipo, ila tu unakuta wasanii waimbaji fulani tayari washakuwa na vile viburi kwamba yeye ameshafika sehemu fulani, hawezi akafanya kolabo au hawezi akashirikiana na mtu fulani na mwimbaji fulani ambaye kiwango chake au sema ndo kwanza anaanza kujitafuta.
Hilo ni kweli.
Kwako wewe imekuwa
Hilo ni kweli.
wewe umeitikia mapema sana.
Hapo ni kweli kabisa. Kwa sababu nimeona kuchelewa. Hilo ni kweli kwa sababu hata huyu nimepata naye kazi sana, yani kumshirikisha, kumleta.
Eh, mm, mm, eh, eh,
Yaani nimefanya naye kazi mno mpaka akukubali yani.
mm, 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 eh, eh, ratiba yangu imebana.
Kila nikimuomba bwana hili niko busy hivi na hivi hivi na ratiba hivi na hivi.
Mm,
Nikasema hivi, sikia sauti ya Mungu.
mm, mm, mm,
Sawa eh? Unajua Mungu anaongea na wanadamu.
ndio.
Hutoisikia sauti ya Mungu bwana, hebu nenda kaimbe pale.
Eh, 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 mm,
Lakini sauti ya mwanadamu, Mungu anamtumia mwanadamu.
mm,
Nikamwambiaje? Hii sauti unavyoisikia ni ya kimungu.
eh, eh.
Kwa hiyo ifuatilie. Nilipomwambia hivyo, kwa kweli akasema basi mtumishi, mimi niko tayari.
Eh. Ah, mtumishi kama unajua kwa nini? Yaani jinsi ulivyoongea kama ulimpiga mkwara. Ni mbona kama nisipotekeleza hili agizo
Yeah, yes. Kwa hiyo kwa kweli akasema kwamba niko tayari.
yuko tayari Na kwa experience yako hiyo fupi ambayo umeeleza hapa, unafikiri utata ulikuwa kwenye nini?
Yuko tayari. Kwa hiyo Utata kusema ukweli, yule mwimbaji hakuwa katika masuala ya malipo.
Mm. Mhm.
Utata kwanza ulikuwa katika ule wimbo jinsi ulivyo.
Okay.
Umeelewa eh?
Eh, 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 eh.
Jinsi ulivyo, akiingiza sauti yake pale, je, kuna nini hapo kitatokea?
Mm, mm.
Ndio kikubwa ambaye amemata hapo. Sio kwenye malipo.
Mm.
Kwa kweli mimi hakuniambia kuhusu masuala ya malipo.
Okay.
Aliutaka ule wimbo kuusikiliza jinsi ulivyo na yeye jinsi aingize sauti yake katika eneo gani.
Mhm. Mm, mm.
Ndio hapo. Lakini mimi nikampatia, akausikiliza vizuri, niko kwenye neema, ni kweli.
Mm. Mm. Mm.
Akasema, "Wow, uko vizuri."
Mm. Bana tunausubiri kwa hiyo wimbo wetu tutegemee lini bana?
Uko kwenye neema. Huo bwana, nafikiri wiki ijayo.
Mm.
Wiki ijayo unaweza kana kupatikana.
Okay. Hongera sana.
Amina.
Ni hatua kubwa, ni hatua kubwa. Na mara kadhaa nimekuwa pia nikiona kwenye nyimbo zako ukiwa una timu ambayo unafanya nayo kazi, vijana, watoto pia.
Yeah. Yeah.
Ni familia yako ah?
Pale familia yangu wapo wanne.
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 Mm.
Mama watoto yule ambaye amesuka rasta.
Ehe.
Yes.
Eh.
Mwanangu yule ambaye amepiga kitambaa.
Ehe, ehe, ehe.
Hapo kuna mwanangu wa pili tena.
Mhm.
Wapo kama wanne pale.
Mm, mm, mm.
Ili wawili hawa ni ndio hivyo tena.
Mhm. Okay, safi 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 sana.
Nafanya nao kazi, nafanya nao kazi.
Kwa hiyo mmekuwa kama familia mkifanya hivyo, na umeona wengi yani Karibia familia yako yote wana mapenzi hayo.
Yes, yes. Yaani wote.
Wanafanya kazi wanajituma pasipo kusukumwa.
Yaani hata ujio hapa, huyu mmoja nimemtoroka tu.
Ila alitaka aje na wewe.
Nimemtoroka tu. Na niko pale ananipigia simu, baba umenitoroka. Umeenda bwana, umeenda TBC. Naambia TBC sisi tumeenda tayari.
Kwa hiyo kupitia hiki ambacho unanieleza hivi sasa, imekuwa rahisi kwa kiasi gani kuzifanya kazi zako? Kwa sababu kuna baadhi ya watu au waimbaji ambao unakuta wako kwenye mahusiano au wako kwenye ndoa, na inaweza kawa ukakuta upande mwingine haukusapoti sana kivile kama ambavyo ulikuwa unategemea, lakini wewe kwako wewe imekuwa familia nzima imejikuta imeingia huko.
Okay, mi kwanza sina upinzani katika familia yangu.
Mm.
Nimeanza nao chini.
Mm.
Yaani nimeanza nao chini.
Mm.
Nafikiri kuna ile interview ya kwanza kabisa nikasema kwamba nimetoka naye mbali mno.
Mm. Mm.
Nimepata tabu sana.
Mm. Mm. Mm.
Amina. Kwa hiyo hawa nimewatengeneza kuanzia chini mpaka sasa hivi walipo.
Amina. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni watumishi wa Mungu, yani wako tayari kutumika.
Mm. Anasema maji yanafuata mkondo.
Wako tayari kutumika. Na hata kuna wimbo mmoja wameingiza sauti humo unaitwa Heri Wenye Moyo Safi.
Eh. Mm, mm, mm.
Wao wameingiza sauti, wameshiriki humo.
Mhm.
Wao ndio wameingiza ile sauti humo.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini upinzani katika familia sina kabisa.
Mm. Mm.
Kwa sababu nimewatengeneza kuanzia chini.
Mm, mm.
Mpaka hivi hatua ambayo tumefikia.
Okay.
Naam.
Sawa. Tumeitazama kazi yako ya Aliupenda Ulimwengu. Ujumbe gani hasa mkubwa ulikuwa unataka kuifikisha katika jamii kuhusiana na message iliyopo ndani ya wimbo ule?
Aliupenda ulimwengu kwa sababu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu.
Mm. Mm.
Chimbuko la kuupenda ulimwengu ni nini? Ni ile dhambi ambayo imetokea pale bustani ya Edeni, wale wazee wetu.
Mm. Mm. Mm.
Hata akamtoa mwanawe. Kwa hiyo alivyokuja kumtoa mwanawe, ina maana kwamba ulimwengu ukaombolewe. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ambayo iendayo kwa Mungu au kwenda kwenye kumuona Mungu bila jina la Yesu Kristo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe.
Mm.
Kwa hiyo alivyomtoa mwanawe, sisi wote tuaminio ni lazima tuwe na uzima milele.
Mm. Na tumekombolewa.
Na tumekombolewa kwa njia hiyo.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay.
Kwa hiyo huu wimbo wa Aliupenda Ulimwengu, Aliupenda Ulimwengu, ujumbe wake ni huo kwamba walimwengu tubadilike sasa, tumrudie Kristo, tumrudie Mungu, maovu tuyaache, kwa sababu Kristo yupo, basi tumkimbilie yeye ili tukaokolewe.
Okay. Mm. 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 Okay.
Amen.
Okay, sawa. Sasa tukiwa tunaelekea mwishoni, of course kwa huyo ambaye anatutazama hapa pia atatamani kusikia sauti yako kuhusiana na wimbo huu wa Aliupenda Ulimwengu.
Naam.
Tusikie kidogo akapela. Tusikie akapela bwana, sauti ile yenyewe yenye mamlaka kuhusiana na wimbo huu Aliupenda Ulimwengu. Lakini baada ya hapo pia tutamalizia kuhusiana na mipango ambayo umeipanga. Tunamaliza mwaka hivi sasa, tunaelekea mwaka 2024. Wewe kama JUSTINE FABIAN umejiandaaje andaaje?
Yeah.
Kuna yapi ambayo tunasubiri kutoka kwako? Tuanze kwanza na akapela hii.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Oh, Mungu wangu wa milele.
Bana, ni akapela hiyo kutoka kwake mtumishi wa Mungu JUSTINE FABIAN. Tuambie, mwaka 2023 tunaumaliza, tumebakiza siku chache sana, tunaelekea kukaribisha mwaka 2024. Yapi ambayo umepanga kuyatekeleza mwishoni huo mwaka, lakini yale ambayo umejiandaa pia mwaka ujao 2024?
Kwanza kabisa nimshukuru tu Mungu kwamba nitasimama na Mungu sana, kikubwa namtumikia yeye.
Mm. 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 Mm.
Nitamtumikia kwa viwango vingine kabisa tofauti na hivi sasa.
Mm.
Japo changamoto zipo katika uimbaji, lakini nitamtumikia Mungu sana sana sana.
Mm. Mm.
Ni hivyo.
Okay.
Yani mimi ujumbe wangu nitamtumikia Mungu sana sana sana.
Mm. Okay, sawa. Kwa yule ambaye anakutazama hivi sasa, Labda anataka kufuata kwenye mitandao ya kijamii, unapatikana kwa jina gani? Lakini pia kama hutojali unaweza ukataja namba za simu. Huwaga wanasema hapa ndipo ambapo unakuta miunganiko mingine huwa inatokea, kolabo, ushirikishanaji huo, lakini masuala mengine ya kihuduma, bwana mimi namtaka Justin Fabian aje kunihudumia kwenye kanisa langu, tampataje?
Yeah. Ndio.
Sasa huu ndo wakati ambao unaweza ukataja namba alafu mambo mengine yakaendelea.
Asante sana. Mimi katika mitandao ya kijamii napatikana kwa Justin Fabian. Sina jina lingine.
Ni Justin Fabian.
Justin Fabian bas. Kwa nambari Voda 0747 35 73 83. Narudia. Justin Fabian, YouTube, mitandao yote, YouTube, yani yote mimi nipo.
Ndio. Ndio.
0747 35 73 83. Tigo 0717 93 74 67. Napatikana katika mitandao yote ya kijamii.
Okay.
Amen.
Shukrani sana.
Amen.
Nimefurahi bwana, nimefurahi kuonana na wewe tena, lakini pia shukrani kwa kazi nzuri ambayo umekuja kuiachia hivi leo. Asante sana. Sisi tutaendelea kusapoti kile ambacho umetuachia.
Amina.
Tunasubiri.
Amina.
Niko ndani ya neema. Niko
Niko kwenye neema.
Safi sana. Mtazamaji wa kipindi hiki cha The Lit, asante sana kwa kuwa nasi kwa wakati wote huo, kuanzia saa 1 asubuhi mpaka hivi sasa ni saa 1, saa 3 kasoro. Tunaenda kuhitimisha kipindi hiki cha The Lit. Shukrani sana kwa mwenzangu Alfred Sindani ambaye nilikuwepo naye hapa kuanzia majira yale ya saa 1, lakini pia asante sana kwa crew nzima ya kipindi cha The Lit. TX kule yuko ndugu yetu Prince Coin ambaye anasimamia kila kitu na kusababisha kila ambacho unakiona basi ni mikono yake yeye. Asante sana kwake na asante pia kwa wewe mtazamaji kutazama Top TV. Vipindi vingine bora vinafuata hapa mara baada ya kipindi hiki cha The Lit. Mimi na wewe tukutane Jumapili nyingine kwenye kipindi hiki kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 kamili ya asubuhi. Endelea kufurahia Top TV, endelea kuitazama Top TV, ni kilele cha mafanikio.